Huko senior sijamuona sana, labda kitambo sana, lakini mimi nimemzoea kwa development ya watoto wadogo wasichana. Coach, habari gani? Happy New Year.
Happy New Year.
Watu wamekuulizia sana.
Yeah.
Itakuwa lazima ukuje leo tupige gumzo kidogo kidogo. Uko mzima?
Niko mzima.
Aha.
Mambo ni sawa.
Aha. Na habari ya kwenye umetoka? Umetoka wapi kwanza, coach?
Nimetoka shule
Ehe. Ah. Shule hiyo ni Butere Girls.
Butere Girls.
Butere Girls wanasemaje? Nimekawia huko ba.
Kule wametulia tu.
Ehe. Ehe.
Tunajipanga panga.
Mhm. Nimeona kumekuwa na change of guard.
Ya kumekuwa na change of guard.
Aha.
Tuko na principal mpya.
Aha. Okay.
Yeah.
Ndio ana settle settle.
Ndo na settle settle sasa.
Mnasaidia yeye kusettle settle ama namna gani?
Yeah, wale wanahusika na mambo ya administration wanamsaidia kwa sababu mimi siko huko.
Aha. Mhm. Okay. Hajakufikia wewe.
Atanifikia tu kupitia kwa hao administrators kwa mpango tu.
Oh, bado mambo ni kwa mpango. Ah, sawa sawa. Asante sana coach kwa kuitikia wito wetu. Nimefurahia sana kukuhost hapa leo.
Asante.
Ehe, tuko pale kuona producer wetu kama kawaida. Brian Jackman Wanyama, yeye ndio huwa tunazalisha naye hiki kipindi. Brian, asante sana kwa kutokelezea. Of course kuna mzalishaji wa posta, lazima nimtaje kidogo kabla tuendelee. Alvin Olayo, yeye ndiye anatuundia ile posta ambayo unaona kwenye social media. Ukitaka ile mambo, tafuta yeye. Coach, hebu tuambie kwanza wewe ni nani?
Yes.
Kwanza kwa introduction.
Yeah, naitwa Edwin Sakwa.
Aha.
Yeah, mi ni mkufunzi wa kandanda sana sana ya wasichana na wavulana wadogo.
Mhm. Aha. Zote ni hata wasichana pia ni wadogo. Aha.
Saa zingine wasichana wanaweza kuwa wakubwa kidogo.
Aha.
Na pia mi ni mhubiri.
Aha.
Pia mi ni mkulima.
Aha. So, wewe ni coach uko wholesome. Unafanya hizo vitu zote?
Yeah.
Ehe.
Mimi ni bwana na ni baba tena.
Ah, ehe, sawa, ehe, coach, introduction umesema saa hii uko attached to Butere Girls.
Butere Girls, yeah.
Oh yeah, you are the head coach at Butere Girls.
Yeah.
Coach, hii ball hii, hebu tuambie wewe ulianza ball kwa capacity gani? Ulicheza na kucheza ulijuaje utacheza, na path yako pengine from youth football pengine tukienda transition, kama ulicheza pro ilikuwa aje?
Mimi nilianza kucheza nikiwa mdogo, ile tu ya kawaida, boli ya makaratasi.
Aha.
Baba alikuwa anafanya kazi kule Kapsabet, kwa daktari huko.
Aha. Aha.
So tulikuwa tunacheza, ikifika jioni, weekend hivi tunajikusanya.
Aha.
Tunacheza, tulikuwa wachezaji wengi tu.
Okay.
Kama wale wamecheza top level, kama wewe umekuwa miaka ya hapo nyuma nyuma, kama unajua Wycliffe Anyangu, alikuwa Harambee Stars.
Mhm. Aha.
Ni watu wenye tulianza ball nao. Kama ulikuwa unajua Jacob Lijodi, amekuwa Mumias Sugar hapa.
Mhm. Hali, yeah. Aha.
Au ni baadhi ya watu tulikuwanga kucheza nao hiyo mpira ya mtaa hiyo.
Aha.
Na kwa timu ya kulikuwa na timu hapo Kapsabet inaitwa Kilimo.
Aha. Kilimo. Hii kilimo ikatoka ikakuja nini? Okay.
Sasa baada ya hapo kila mtu akachukua njia yake.
Mhm. Aha.
Lijodi akakuja Musingu huko.
Aha.
Anyangu alibaki Kapsabet huko.
Aha.
Yeah, mimi nikakuja pia huku home.
Ah. Aha. Aha.
Ya, sasa baadaye tukakutana tena top level.
Mm.
Mimi nilikuwa Rivatex huko.
Mm. Yeah, remember Rivatex, aha.
Anyangu alikuja Motcom, akaenda Bata, akakuja Volcano, akaenda FC.
Mhm. Aha. Aha.
Lijodi akaenda KTM, akatoka huko akakuja Mumias.
Aha. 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 Ah, hapo ni around what time sasa?
Hiyo ni early 90s.
Early 90s. Aha.
Ya, sasa mimi sikuendelea sana kwa sababu ya masomo na pia niliumia.
Aha. Mhm. Okay. Injury.
Sasa mpira hiyo ya kitambo na ya sasa haikukua, mpira haikukua vile iko saizi.
Aha. Oh, unamaanisha nini kusema hivyo?
Sasa
In a nutshell tu kusema ya kitambo na sasa kuna tofauti, unamaanisha nini?
kitambo ilikuwa tu unajipanga we mwenyewe tu.
Ah.
Mambo ingine ati umeumia mtu atakushughulikia sijui nini. Yani
So tuseme ni amateur football kind of.
in terms of welfare, haikuwa ukicompare na saizi iko better.
Okay, player welfare kuwa na kitu kama ile.
So
Okay.
mzae akakuwa mkali sana. Kabidi niwachane na mambo ya ball. So
Ah, oh, so umeumia, hakuna mtu anakushughulikia, inabidi ni yeye. Sasa naona ni kama ni burden. Naona akiangalia hii ni kitu ikusaidii.
yeah, advantage ilikuwa sasa yeye alikuwa daktari, alikuwa OC. I think hiyo ndio ilikuwa advantage kubwa kwangu. So akasema hapana, wachana na hizi vitu.
Aha. Aha.
So akiwa hai sikuwahi shughulika na ball tena.
Yeah.
So
Ah.
nikarudi mpira baada ya yeye kukufa sasa.
Eh. Ah, okay.
Sasa
That's an interesting development. Yeah. So alikuwa amekataa kabisa.
alikuwa amekataa.
Hata in any capacity ya kuinteract na mpira alikuwa amekataa kucheza.
Alikuwa amekataa kabisa hata kwenda kuona tu.
Coach. Hey, hiyo ni interesting sana.
Yeah, so
Sasa
sasa mi nikarudi, alikufa 89.
Aha. Sijazaliwa. Eh.
So na hiyo wakati nilikuwa nimekaa kidogo bila kucheza karibu miaka kadhaa hivi. Karibu 2-3 hivi. So nikarudi tu kidogo, alafu nikaona hapana, sasa juu sasa wale watu nilikuwa nacheza nao walikuwa wameenda wanacheza Harambee Stars huko wapi. Mi nikaona hapana. Wacha niingie coaching.
Aha. Aha.
So nikaanza.
Ulijuaje unaweza coach?
Hiyo ni natural. Juu tulikuwa tunaenda kuona ball na baba alikuwa ananichukuanga saa zingine.
Okay.
Tunaenda ball, tunaenda study.
Aha.
Siku moja finali Argentina wakicheza na, ilikuwa kitambo sana, 1978, Argentina wakicheza na Holland final World Cup.
Aha. Aha. Yes.
So tulikuwa tumekaa tunaona ball. So mi nikatoa kombe nikasema, hii team, huyu defender huyu ndo anauza hii team.
Aha.
Defender wa Argentina huyu.
Aha.
Inafaa kocha amtoe.
Aha.
Kama asipomtoa mambo yao itakuwa mbaya.
Aha. Hapo bado wewe ni mtoto mdogo sana.
Mi bado tu ni mtoto mdogo.
Aha.
So wakapigwa bao. Argentina ilitangulia kupigwa bao. Baadaye kocha akamtoa.
Aha.
Na I think kila mtu akanotice, akaanza kuuliza, kwani wewe umejua namna gani? Na hata mi siwezi kuelezea nilijua aje, but it's just an observation.
Oh, ulikuwa tu, you are just commenting. Yeah.
Yani vile tu nilikuwa naona yani hiyo ball ikichezwa tu. So from there, nikawa sasa saa zingine naanza kuulizwa.
Aha.
Sasa tukienda kuwatch ball wananiuliza, hii unaona namna gani? Na prediction zangu 3/4 zilikuwa right.
Okay.
So pia vijana wenzangu wakaanza pia kuwa na confidence na mimi. So tungeenda hata training.
Okay.
Sasa mimi na act nakuwa kama coach.
Aha.
So ikapick tu ikaendelea namna hiyo.
Aha.
Mpaka vile sasa nilianza nikaichukulia seriously sasa.
Sasa serious first station ni wapi?
Hapo tu Butere Girls hapo.
Umeanza Butere Girls.
Okay, nilikuwa na coach timu yangu ya mtaa tu ya Shitari hiyo. Lakini sasa huwezi sema hiyo ni serious. Si ilikuwanga tu time za maybe tournaments.
Okay.
Sasa tu nikakuja Butere Girls.
And serious capacity kama coach, eh?
Kulikuwa na Mr. Nasitsi, alikuwa anaanzisha timu ya wasichana hapo.
Aha. So 202 ndio Butere Girls wanakuja kwa map ya ball sasa.
Sasa ndo nakuja kwa map ya ball.
Aha.
Sasa akaniambia, juu alikuwa amenionaona vile nilikuwa nafanya kazi home huko. Akasema bwana wewe unaweza kuwa coach mzuri, si utoke.
Just like that. Ah.
Kuja naona niko na kazi mingi, wewe unanisaidia hapa hivi. So nikakuja tukaanza kujenga timu.
Aha. Sasa coach 202, umeenda class, kwa any badge bado? Aha.
Ile tu skills nilikuwa nazo tu naturally, na yenye nilikuwa maybe nimeonaona tu kwa Makochi wenye tumekuwa tukiinteract nao.
Nazo, So baadaye but umeenda.
Sasa baadaye tu ilikuwa 205 ndo nikaenda klasi yangu ya kwanza hapo Kakamega High School, under Bobo Yugi na alikuwa Sianga.
Siang, aha.
Hao ndo
James, ha? Aha.
walikuwa my first instructors. Wakaanza kuniintroduce sasa kwa structured football.
Aha. Bado tunaanza na CAF D hiyo time.
Hakukuwa na kitu kama hiyo CAF D.
Hakukuwa na hizi levels.
Hizo levels hazikukuwa hiyo wakati.
Okay. Alright. Now how did it work basi?
Eh?
Ilikuwa ina work aje?
Okay, sijui huko juu kulikuwaje, but yenye mi nilifanya hiyo wakati haikukuwa na hiyo nini. In fact watu CFKF ilikuwa ina conduct hizo coaches coaching courses, ilikuwa Kefoka.
Okay.
Au macoaches au hiyo nini ya macoach.
Hao ndio walijitolea kufanya capacity building.
Hapana, au ndo walikuwa wana train macoaches hiyo wakati.
Macoach ndio walikuwa na train macoach. It was not under the federation.
Haikukuwa under federation, ilikuwa ni kama wanakuja tu ile kuweka muhuri na kukubaliana ya kwamba wakati wa licensing.
Okay. But sasa license zilikuwa.
Ya, zilikuwa.
Okay. Sawa sawa.
Sasa they were given by federation, but the actual training na curriculum development ilikuwa inafanywa na Kefoka.
Na Kefoka. Okay. Oh, ina make sense. Any credentials apart from you, of course, hizo badges za hiyo Kefoka na federation? Have you studied sports kwa capacity ingine?
Zangu. Nimefanya sports coaching and mentorship hapo Kenyatta University. Fanya pia sports science.
Degree. Coach bwana, wewe ni msomi. Sports science. In a nutshell tu kidogo ina entail nini?
Sio, ni vitu tu za kawaida tu. For example, sasa kuna ile part ya human anatomy, kuna hiyo physiology, kuna hiyo sports psychology, sports management and administration.
So ni wholesome, huh?
Hizo vitu zote ni wholesome. Hata hizo principles za training and all that. It's almost like ni kitu kama bado tu ya coaching, lakini sasa hii iko imeenda ndani kidogo.
Ndani kidogo. Oh, kwa sababu inaangalia ni karibu aspect zote.
Ya, iko mpaka nutrition, hizo vitu zote.
Yeah.
Sasa unaziangalia kwa undani sana.
Yeah, how long is it?
Si ni 4 years.
4 years. 4 years tunasoma sports. First year, second year, third year. Coach bana, coach umesoma kabisa. So coach, I think from that I think watu wamepata glimpse of who you are, and I think wanajua kitu umekuwa unafanya. Now tunataka tuende kwa kitu una deal nayo kwa sana. Umesema your first station ilikuwa Butere Girls, hiyo ni girls football. Na mimi nakujua kama coach mwenye amementor wasichana wengi sana. I think we can mention, naweza taja wengi sana. I think tukianza na mtu kama Marjolene Nekesa, I think huyo ni pro, amekuwa Czech, amekuwa USA on scholarship.
Yeah.
We have someone like Vivian Oray. Oray hadi anachezea beach football, US national team. Of course kuna wenye wamekuja juzi akina Judith Okumu. We have the reason akina Halima. You are also at Nyakach. I'd like to know mbona, why did you go with your wasichana? Why girls and not pengine boys?
Okay. Sikuwa na interest sana na mambo ya wasichana, but kulikuwa na vacuum. Hakuna watu wengi hawakuwa willing kutrain wasichana hizo nyakati girls football ikianza. So ilikuwa inaonekana ni kama ni kitu ya upuzi. Alafu pia vile vile wasichana walikuwa wanacheza hiyo wakati, hakukuwa na kitu cha kutamani pale hivyo. So okay, nikaona sasa sisi wote tukikataa, kutakuwa aje sasa, na hii mambo lazima iendelee.
Nani?
So mi nikasema wacha ni take hiyo challenge. Then I took the challenge.
So ni 202 ukaamua unaingia kiundani.
Yeah.
So maybe kwa nini, kwa benefit ya mwenye anaona, umekuwa kwa stations gani girls schools?
Girls schools.
Yes.
Ni mbili peke yake.
Ni mbili tu. That is Nyakach.
Nyakach na Butere.
Nyakach and Butere. Butere cumulatively umekuwa hapo for how many years?
Ai, inaweza fika kama 26 nikiweka yote pamoja.
26 years. Na Nyakach?
Nyakach nilikuwa huko miaka 3, I think.
3 years. So kwa girls football hiyo umekuwa karibu around, that is 29 or so years.
Yeah.
Ah, yeah, I think that's a good time, huh? Some good time. Now, of course, girls and boys tunajua generally wako na differences. So what is the major difference ama what stands out ukiangalia pengine mentoring girls? Of course umework na boys. I think I was perusing through social media nikaona picha yako pale Mbooni. Ulikuwa Mbooni, I think, for some time before COVID ama was it after?
Yeah. Before.
Before COVID. So wewe umemanage, of course pia umework na vijana pale Ishtari. Hiyo ni, I think, ni timu yako tu hapo nyumbani. Hiyo kuna difference gani ukihandle vijana pengine na kuhandle boys?
Okay, it is easier kama umedeal na girls kudeal na boys, kwa sababu boys wa vitu nyingi wanajua. But sasa girls lazima utamfunza kila kitu because kama wenye wanakuja high school utapata serious football, unlike boys wanaanza kuchezea wakikuja high school. And then also dealing with girls you have to be very patient sana. Yeah. But now boys pia nao ni wajuaji sana. Wanataka wanapeleka syllabus mbio.
Ambio.
Wanataka kuenda mahali penye wajafika, wanataka kuimplement vitu zenye haziko.
So in short, girls wanaadhere to instructions better compared to boys or something like that.
So Ingawaje girls pia could be more rude kushinda boys. Lakini nao wakishika kitu wanashika kabisa, na wakikataa tena wanakataa kabisa, ni wabaya sana. Najua boys saa zingine mnaweza patana tu kwa urahisi tu, hawana ile ma feelings unlike girls. Au wasichana wakifurahia kitu wamefurahia, wakikataa pia huwa wamekataa. So lazima ubalance sana, especially when you are dealing with girls. Inakuwa hatari kidogo.
Is there pengine a specific thing yenye pengine wewe kwa hii coaching journey yako yenye uliona, yenye ulijaribu kuimplement na wakakataa kabisa?
Tulienda nationals 2008, ilikuwa Machakos. Hiyo ilikuwa ni hii squad ya kina Oray akikuwa form 2, I think.
Yeah.
Alikuwa hajaingia sana kwa first team, ndio alikuwa bado mdogo, so alikuwa anachezeshwa dakika kidogo kidogo.
Nakuja.
Sasa kulikuwa na group of girls ambao walikuwa ni wasomi sana, so they sat na wakasema hii kitu tukishinda tutaenda Eastern Central na tutakuwa na time ya kusoma. So wakatupeana.
So hawakushinda mechi walifaa washinde. Ala.
Hawakushinda ile mechi walifaa, na ilikuwa tu mechi tu rahisi, hata tulikuwa tunahitaji tu draw.
Okay.
So wakasema hii tukishinda hatutapata time ya kusoma.
So hawataki kwenda Fiesa.
Hawataki kuenda,
Warudi shule wasome.
warudi shuleni wasome. Na unajua sasa hiyo wakati tulikuwa tutafuti talent, tulikuwa tunatoa
Walikuwa wanatoka class. So no scholarship, no nothing.
Butere Girls. Butere Girls haikukuwa na scholarship, haikukuwa na mambo na talent nini. So ilikuwa tu watoto unatoa class, lazima you have to convince them, lazima wa convince ya kwamba hii mpira ni mzuri kwenu. Yeah.
I don't know. All right. Now, hizi challenges Sasa umeona kama hiyo umehitaji ni moja. Of course you learn from that particular experience. Now how do you handle them pengine going forward zisitokelezee? Pengine kuna kitu inafaa ifanyike, umeona ni kama they are reluctant, pick it up. Wewe unadeal naye aje kama coach?
Okay, boys unaweza kucommand na useme mimi nataka hii kitu itendeke hivi. Boys hawana shida na kutake instructions. Wasichana lazima uwa convince. Lazima ukuwe ni tofauti.
Okay, so the style of management ni tofauti.
Lazima ukuwe na discussions. I think most of the time ukikuja shule huwa unaona saa zingine nakaa nao.
Ah, yes.
It is part of getting to know vile naweza kudeal na certain issues. So you can have a conversation like wakiwa wote kwa group, saa zingine mmoja at individual level or in small groups. Then you build a consensus over a certain idea. So if they buy into it,
Iko sawa.
ukiona wanakataa kataa unaishelve kwanza.
Aha, unakaa kwanza una introduce tena baadaye, ama you can look for another method.
Unaweza tafuta njia nyingine ya kui-approach ama uintroduce another method. Kwa sababu from experience ukisema tu uende hautafaulu.
Okay, resist ni hivyo.
But with boys unaweza sema kitu na wasiku question. Unaweza tu kuambia nilikuwa nataka tufanye hivi na hivi na hivi. It is something kwa nimeona generally men are task oriented and women are relationship oriented.
So you have to build a relationship yako.
Lazima ubuild relationship when you are dealing with girls.
So
Hivyo utafaulu zaidi. Boys bora uambie task ndio hii na nataka tufanye hivi, hata bila relationship itafanyika.
hata bila relationship mzuri itafanyika. Ah, okay. I think people are picking one or two things kutoka na what you have said. I think I understand. I think umesummarize vizuri. Boys umesema task oriented, girls wako relationship oriented.
Relationship oriented.
So you have to sit with them
In fact, for them sio task, for them ni wewe.
where the coach.
It is not the task.
So ukikaa kidogo hivi ni kama hujaunda relationship, they can just wanaweza tu switch off.
That's why you see unaweza pata mtu ako na timu nzuri sana ya wasichana na post results.
The relationship.
Hiyo ni siri yenye I think watu wengi hawajajua.
Sasa ndio unawaambia.
Maybe ndio nawaambia.
But it's good. I think we are looking at the development of girls football in general. I think it's good for people to know. So they need to build relationships with the players wenye ni girls. Wamesema vijana wanaweza waambia tu fanya hivi na hao watafanya.
Vijana hawana shida. In fact, wewe utakuta wamejipanga tu wanakungojea utawaambia nini.
Okay. Ah, kwa hiyo ni interesting sana, coach. I think hiyo ina summarize. I think it's an interesting thing. I think na watu wanaona wamelearn one or two things. Now my next question, nataka kujua vile, because tukiangalia school football, mostly we are not so much about winning. Tuko about development.
Yeah.
Na I understand kuna pia aspect ya administration, pengine imekupea kazi, wako na objective zao, pengine we want to win this and this and go here and here. So how do you balance hizi vitu mbili? Of course you have to win, then you have to develop these girls. Unaweza pata pengine kuna mchezaji pale si mzuri sana, na wewe uko na team pengine unatengeneza inafaa ikuwe na shida, but you also have to help huyu mwenye ako huku chini pia afike mahali. So tuna balance aje hizi vitu mbili?
From Kenya mi nimeexperience, unajua watu coaches wameexperience vitu tofauti, but maybe wacha mi niseme from my perspective.
Yes.
Timu ya shule iko na lifespan ya 4 years.
4 years,
So kitu ya kwanza lazima ukuwe na 4 year plan. So kuna recruitment the first year.
Yes.
You have to get it right hapo kwa recruitment. Then the first and the second year we work kabisa kwa technique. Wachezaji wako wakuwe wazuri kabisa. Then the third year go for the title. Third na fourth.
So you have worked for, of course, I think that is the old curriculum, ndio? But wacha tu tuitumie as an example. Umesema first, that is say form 1 na form 2. We are building the technique. Then 3 and 4, the guys are ready to compete. Of course they are going, ndio?
Compete.
Lazima kuna wengine wanakuja. So the need remains, huh? The objective remain. Form 1 na 2, hao wakicompete, hao wengine you are preparing them wakuje.
Yeah, hivyo tu.
Yeah.
Yeah.
Okay.
So unapata by the third year, kama umefanya kazi yako vizuri, you have a player who is almost complete.
Has this worked for you?
Ah, kabisa.
Hebu tupe ni example na kikosi yenye mwako na because I think kuna kikosi uli overachieve nayo.
Gani hiyo?
Hii ya kina Lona.
Eh.
Yes.
Eh.
Because I think walishinda national title wakikuwa form 2.
Eh.
Yes. How did that come to be? Ama kuna exceptions?
Lona, kikosi ya kina Lona hiyo mwaka haikufaa kushinda hiyo title.
I remember nikisema hiyo kitu kwa group fulani pale.
Ni opponent ndo alilala class. Hiyo haikufaa kushinda hiyo title. Lakini the third year
But ni opponent sana, opponent wengi sana walala, because we are talking about Kakamega County. You see, we have formidable sides katika kutoka hii Kakamega County before tu tuende Western Region. Kwa sababu ukipata mtu kama kuna Bishop Njenga pale, I will mention Bishop Njenga. Kuna Nangili, I think kuna Nangili pale. The Kakois and sides like those. So inamaanisha ni opponent sana walilalisha ama what really happened?
Sivyo tu vile nakwambia, ni hao ndo walilala class. Sisi we never deserve to win hiyo 2023. Hata ukiangalia Wiyeta, there was nothing, yani hakukuwa na comparison yote between Butere and Wiyeta.
We had on paper they were the better side.
It was straight on paper, walikuwa supposed kutuchapa hata mabao 6-0 kwa hiyo final. But mi sielewi kwa nini hawakutushinda. I even don't understand.
Coach, lazima ulifanya, of course you are a coach, ume study, lazima ulifanya postmortem. What pengine wewe uliona pengine ni kwa nini ili happen vile ili happen?
Maybe kivyangu walitu underestimate. Walikuwa overconfident. Hawakukuwa na clear game plan of how they were going to beat us. So wakalack pia leadership on the pitch. Kwa sababu walikuwa na rely kwa Bobby. Na wakati alikuwa outmarked wakamsubstitute, the team also lacked a clear leader on that pitch. Hiyo timu ya Wiyeta.
At that particular time. Okay, so I think we are looking at balancing, vile una balance winning na basically balancing winning na development, na nimetumia hiyo reference because it's an interesting case. Na I think I followed your team yako right from you won it in 2023. I think I followed it toka 2022. Nilikuwa pale Butere Primary when you were training and I looked at the team. Na nikaangalia mimi kivyangu nikiona hivi, I think that team will be ready. That was in 2024, 2020, 2024, right? Because last year ni 2020, yeah, 2024, because Lona maliza shule last year. So mimi kwangu nilikuwa naona team itakuwa ready pengine 2024. But mimi walinishangaza, they surprised me, which was a pleasant surprise, which is, I think, which is fine for you pengine na which is good for you pengine na technical bench. So now they have won. I think now una keep aje focused? Because kuna mtu anaweza shinda na atosheke. Because now they decide I still want to use your team yako as an example because it's a perfect example from form 2, form 3, form 4, national champions 3 years in a row. How do you make sure they keep the focus? Hakuna hiyo laxity yenye inaingia ndani ma complacent?
See, una set very high targets.
So So target za say 2023 ni tofauti na za 2024.
Ni tofauti. 2023 target yetu ilikuwa ni ku qualify for nationals.
Hivyo tu.
So tulipofika, na tukaona kumbe tunaweza compete. When we looked around, tukaona timu zenye zilikuwa, then tukabadilisha. But the target was just to qualify for the nationals. Watoto waone hiyo nationals iko aje, because Butere ilikuwa imekaa pia muda mrefu bila kuenda nationals. From 2014 tulikuwa hawajarudi tena.
Yeah, it was a long.
So ikawa tu if we qualify for the nationals, hiyo ni sawa sawa.
Okay.
Yeah, but sasa 2024 ikawa sasa tumechukua when we were not expected to take. So 2023 tumechukua na tulikuwa tutarajiwi tuchukue.
2023, that is.
So unaona inakuwa pressure inakuwa nyingi 2024 sasa. So kuna vile unaweza kuset target zako kuwa high. Like defense lazima icheze na clean sheet.
Okay.
So hiyo kando na kuwin, kuna kitu yenye defender anaworkia on.
Wana work on.
Striking, kuna certain number of goals inatakana ufikishe as an individual na pia as a unit. Midfield the same thing, mnaweza peana assists namna gani, mnaweza break up play ya opponent namna gani. So it boils down kwa individual tasks. Zina keep player kuwa focused than kumwambia twende tushinde trophy.
Oh, okay. So
So you work at per game, nataka ufanye hivi na hivi na hivi. So asipofanya, you have something to tell that player.
Oh, because akifanya you still get the win.
You still get the win akifanya. Na asipofanya, unaona bado hata yeye anajua yuko sawa sawa. Lakini tukienda tu kama focus ni kuwin, alafu tuna win, then what do you tell the player now?
Okay, so because if I'm understanding correctly, unaweza shinda lakini mchezaji hajafanya kitu ameambiwa. So that hiyo inamchallenge.
Inamchallenge.
So the next game ata strive kuachieve ile objective yake.
Hata kwa mazoezi. Itabidi a work extra kwa sababu anajua coach anajua kuna kitu fulani sijafanya.
Oh, and that one I think it keeps them motivated.
Kila wakati. Mpaka sasa anaweza kuja pia kukuuliza what we were discussing the other time. Tumecheza sasa game tatu. Ebu niambie sasa nimefikia wapi?
Okay.
And you see hiyo inafanya mchezaji mwenyewe anajituma tu.
Okay, sawa sawa. I think that's very comprehensive. Nataka kukuuliza because I think coaching ina involve vitu mingi sana. I think there's the community and I want to talk about a technical bench pengine at high school level. How important is it that mkuwe mnaongea the same language ama muelewe kitu inatakikana? Because I understand technical bench, I'm still going to use Butere Girls, ni it's very big. You have a rather large technical bench na kila mtu anacheza role yake, because I know we have the teacher coach, huyu mwenye ni Tobias Ojenge. I think before tufike hapo, tunaweza anza pengine na the principal, tushuke kwa games teacher, huyo ni Howard Shikanga. Kuna Ojenge, that's the teacher in charge. Then we have the head coach mwenye ni wewe, alafu kuna Diego, right? Diego as the assistant coach. Then to trickle down utapata tunapata mtu kama Philo, I don't, Philip, huh?
Yeah.
Yeah. Na plus Lena and the other members of the technical bench. How crucial is it that mkwe on the same page kama mnataka kudevelop a good side?
It is very crucial kwa sababu mtu mmoja huwezi fanya kila kitu. Na pia watu wengi kama hamsikilizani hakuna kitu mtafanya pia. So unaona hiyo kushikamana lazima ikue, and that is why tuko pia na roles.
Kila mtu na role.
Kila mtu ako na role yake. So when we meet, kila mtu ako answerable kwa area yake. So unapata inasababisha lazima kila mtu afanye job yake, sio tu random ati wewe ni coach. Hapana. Uko na kazi yako yenye unafanya. So if things go wrong in that area, Ni wewe ndio utafanya nini?
Wewe ndio
Wewe ndio utaulizwa. So wakati tunakutana na kila mtu anatoa input yake, tunaweka pamoja, tunaona tunaweza saidiana namna gani. Ile yenye haifai tunasikilizana, tunasema hii tuweke kando. Ile yenye inafaa tuna incorporate na tunasonga mbele na tunaendelea kureview from time to time.
Okay. Aha. So harmonious coexistence na ni very important. Tukisonga, I think kuna challenges of course pengine at school level na yenye ina face girls football in general. What do you think are the challenges zenye zina face girls development?
Ai, ni nyingi. At school level ni nyingi. Hata huku nje ni nyingi. Maybe nikianza na shule, unapata kuna hiyo celebrity status mtoto anaweza kuwa nayo. Like watu kama kina Lona walikuwa exposed wakiwa wadogo sana, anachezea national team, amekuwa wapi. So akuja kwa shule, kuna ile obviously shule nzima inamtambua, watoto wote wanamtambua. So isipopata mtu wa kuhandle hiyo kitu vizuri, then ina backfire pia kwa mtoto. And I've seen it happen to so many girls ambayo sitaki kumention names outside maybe Butere na saa zingine na hata Butere tena. So hiyo that is a very big nini. Then kuna ile mtoto anaenda national team, kama tuseme vile walienda World Cup, napata mtoto amekuwa away for a long time. Hajakuwa akikuwa class. So unapata anaporudi inakuwa ngumu kidogo. Ile ku catch up. Then kuna pia adults wenye wapendi tu football. Ama wapendi sports people. Unajua kuna kwa mashule kuna nini? Kuna groups pia. Kuna walimu wapendi sports na kuna wengine wanapenda sports. Kuna wenye wanaamini mtoto anafaa tu kusoma. Hizi vitu za sports hizi zinawastia mtoto time.
Time.
So unapata kuna hizo group pia. Kuna hizo challenges pia. Then kuna issue ya lesbianism pia. By virtue ya wasichana kuwa maselebu, unapata wasichana wengine pia wanawatamani. It's a big problem in girls football. I think hiyo inatakana tuseme kwa women football yote. Ni problem kubwa sana which many coaches don't want to address. Wanaturn a blind eye na inawaumiza.
It affects okay. In affect performance.
Yeah.
How?
Okay, tuko mtandaoni. I think there are some things, some issues hatuwezi discuss sana
In detail, eh?
in detail.
Okay.
But ukiangalia kama the sexual act when it is done by a man ama ikuwe done a woman to woman, unajua ni tofauti.
Okay, what
The intensity can be different.
What ukiangalia lesbianism, I think nimesikia there's a coach, a friend of mine pia ana coach rugby. Anasema it's something pia hiyo pande. Na I'll just give you an example. Huwa anasema of course kuna, I don't know how to describe, sijui kuna this, the male, then the female.
Yeah. Na kuna male na kuna female.
Sasa wanasemaga kuna kama if they are in the same team, coach achezeshe mmoja na ache mwingine, mwingine anasikia vibaya, something like that.
Ama huyu aende kukatia mwingine, inaleta shida tena. So unapata mtu amekasirika, mtu amekuwa namna gani. So for me, mi nilisema I don't deal with those people. Nikikupata kwa timu, wewe utatoka tu. Unless kama utajua jinsi unajificha, tusijue. Hiyo we have agreed as a technical bench ya kwamba for us, we cannot condone it. Kama ikifanyika, it should be without our knowledge maybe. Hatuna habari. But the moment we get to know about it, we will expel you in the team. It is just as simple as that.
Okay, I think yeah. So I think umemention adults kutopenda sports, umemention the issue of lesbianism. Kuna keeping, I think, watoto away from class. Labda another one.
Hiyo celebrity sasa tumeongea juu yake.
Celebrity, yeah, ndio tulianza nayo.
What else? What am I forgetting? I think also kuna parents wenye pia wanaleta watoto shuleni na wanawatupa tu pale na wanaenda. For me, I don't think it is good. Some of them don't really know what they are doing. So unapata baada ya mtoto kuanza kufaulu, the parent also comes, resurfaces sasa.
After the coaches and the teachers have put in the effort.
So parent ana resurface tena. Lakini kwa sababu mtoto ni wake, utampatia tu mtoto wake.
Na ni minor kwanza.
But na ni minor. Lakini I think on the side ya parents, sifikiri hiyo ni kitu mzuri sana. Ya mtu
Follow up, huh?
anafaa kuwajibika kwa mtoto wake.
So we are talking about ni basic needs ama provision of basic needs.
Hata basic needs, yeah. Basic needs maybe hata kutembelea tu mtoto, hata kupigia mtoto simu.
Yeah. Kuna mtu anaweza acha mtoto tu hivyo na anaenda. Okay.
Tuko na cases mingi kama if we have to put everything public, then you'd really be surprised if these coaches wenye unaona Kenya mzima waanze kukuambia what they go through with those players at times, unaweza kushangaa sana.
So there is a lot behind the scenes. Ndio tuone hizi products zenye tunaona on this.
Ya, kuna a lot. Ndo uone hizo maproduct mnasifu pale hivyo, ati huyu sijui anaupiga mwingi, sijui huyu anafanya namna gani. Kuna vitu nyingi sana.
Coach ati huyu anaupiga mwingi. So I think that's surprising. That's very surprising. I know behind the scenes coaches wanafanya kazi mingi sana because I think I've been nimeona, I think kazi imefanyika. I think for Peter Girls wakishinda nationals nimeona, of course St. Peter's not a girls school, but kuna St. Peter's rugby that have won, walishinda nationals wakiita Fiesta. There's something that someone puts pale nyuma.
Sana.
Kitu mingi sana. So I understand.
Sana.
So I think pengine coaches hawakuwa appreciated, labda coaches hawakuwa appreciated enough, I don't know, but maybe they're not appreciated enough. Maybe. So maybe to move from challenges, I'd like to know, I think nimeguzia kidogo, tukiangalia pengine kuna vitu zingine zenye zinafanyika behind the scenes ndio tuone final product. Role gani yenye schools zinacheza in shaping football, especially ya kina dada?
I think hata ya kina wavulana, ukitoa mashule hatutakuwa na football.
Wavulana.
It's just as simple as that. Hiyo tu ina summarize kila kitu.
Without school football.
Take the schools out of the picture, there will be no football in Kenya.
Now that brings me to another issue. Ukiangalia governance ya mpira, kuna hiyo swali inakuja baadaye, but I think we can tackle it just now. Ukiangalia how football is governed in Kenya, do you think federation inafanya enough pengine, ama leaders wetu wanafanya enough to make sure our coaches wa shule get what they want to develop these players?
Ukikuja kwa shule, hakuna kitu federation inafanya.
So we fully depend on schools to develop what
Because si ndo nimekuambia ukitoa nini kwa shule, take for example tuseme national team hizi under 17, under 20, wanatoa wachezaji wao wapi?
Kwa shule,
Who trains them?
school coaches,
Who pays the coaches?
the schools.
So role ya federation ni nini hapo?
Okay.
Ukienda training kama coach utalipa. Hata kama tu wange subsidize waseme the coaches who are working in schools wenye hawaja train wakuje tuwa train bure. You see, hiyo ni kitu itapatia vijana Vijana motisha.
Mhm.
Especially the upcoming coach. Kama mimi, unajua sasa mimi I'm on my way out. Lakini unaona like the upcoming coaches, I know so many boys wenye ni very good coaches, lakini hawana training yenye the federation can even train them to free of charge, kwa sababu pia most of them are also volunteers in their communities na hata kwa mashule. We have some coaches wenye wana train mashule na hata hawalipwi na shule.
Volunteer basis.
Wana volunteer tu because they love their communities. So unaona, one federation can do this way, like the way some countries wanafanya, wana train coaches kwa mashule zenye wanataka kusaidia, like centers of excellence. Then they pay these coaches na wanawatumia huko wachezaji. Federation inakuwa na coaches wenye wana recruit wachezaji, they talk with the schools, they give them coaches, alafu hawa wanapatiwa curriculum ya federation. So that whatever is happening at Wiyeta ndio inatendeka Butere, ndio inatendeka Nyakach, inatendeka Madira.
Madira.
Na mwenye ako huko juu, tuseme kama ni under 17, under 20, hawezi kuwa na shida. Yeye anajua tu si tuko na watu wenye huwa tunakuwa nao pamoja. Alafu anakuwa na constant meetings from time to time na hao macoaches, akiwaelezea nini anataka, what ana expect kutoka kwao. Na wakitaka hata mchezaji, ni simu tu na kusema kwamba kuna mchezaji kuna ma left back tuliweka mahali fulani, tuwaite wote, then we'll select kwa hao wote kama ni call up best, na wengine pia wana au wengine pia wanarudi.
The best. Oh, okay.
Na hiyo kitu ukiangalia si expensive.
Na mbona
Kama wewe unafikiria coach anafaa kulipwa pesa ngapi wa high school? Toa tu for example tu mfano.
Labda 30.
30, si ndio?
30K, yes, 30.
Chukua kama name top 10 schools hapa Kenya zenye unafikiria zinaweza kuwa na wachezaji, then pay those coaches.
300,000.
Hiyo ni per month, si ndio?
Yeah.
Angalia per year na uone, alafu wapatie mpira. Si huwa wanasema federation hupata pesa ya development.
Yes, from FIFA, yes.
Okay, what does it do? Maybe mimi I'm not so much into it, siwezi jua, but I'm just giving a suggestion tu, kama hiyo pesa inaweza kuwa iko.
I think because this is development hii shule, I think it can fund hiyo kitu nasema. Yeah. It's possible.
Yeah. Yani kama ni kitu inawezekana, it's just a suggestion tu. Tafuta shule 10, ama hata kama hutaki 10, tafuta hata 5. Ukiona hiyo pesa ni mingi. Recruit players every year. Weka kwa kila shule players 10 10. Just 10 tu. Top cream hapa Kenya.
Yeah.
Alafu uangalie after just 3 years ama 4 years, utakuwa na difference kubwa sana.
Utakuwa na difference. Yeah.
Kwa sababu una monitor. Alafu unakuwa na camps, training camps kwa hizi mashule. Every holiday unakusanya hawa watoto wote pamoja, wana train.
Pamoja.
Kama ni wa Western wanawekwa Western pamoja, kama ni wa Nyanza huko, kama ni wa Nairobi.
I think Kenya tuko allergic to good ideas maybe, but I think that's something that's very workable na a prudent idea, kwa sababu tukikuwa na curriculum isikuwe kila mtu ana train vitu zake. Kwa national team it becomes difficult. That is my thought, because when everybody is doing his own things, kuna mtu anacheza power play, kuna mtu anacheza possession based football, so ukiweka wanafunzi pamoja it becomes very difficult.
That's why ndio unaona wachezaji wengi wanaenda national team wanarudi, not because they are bad players, sio ati kwa sababu coach anamchukia ama coach hamtaki, lakini ni kwa sababu ya confusion yenye tuko naye kwa grassroots hapo. Mimi kenye nafunza Butere sio kenye kinafunzwa Wiyeta, sio kenye kinafunzwa Nyakach ama Njenga. So unaleta hawa watoto unawaweka pamoja, what do you expect? Na umewaweka for 2 weeks.
Ah, inakuwa vigumu, it's difficult now.
So unaona ni kitu kama trial and error.
But if we had, say, a curriculum similar, I think Itakuwa seamless.
Ikikuwa tu similar.
Itakuwa seamless integration.
Yeah.
Huyu akikuja, huyu akuja. It not be because wanakuja wakijua kitu wanaenda kufanya.
Tena hao watoto wenye federation ina forward kwa mashule wanakuwa scouted na macoaches wa federation pia. So federation inajua tunataka nini.
Aha, I get it. Aha.
Mwenye anapelekewa kutrain hao watoto ametrainiwa na federation, amepatiwa curriculum na federation. So the same same thing will be happening everywhere.
Aha. The principles, what the principles are the same. And that is, I think, the most important thing. Yeah, I think it's difficult. It's difficult. But namsema I think to explore schools na play a very big, big role. Actually tukiangalia, Yeah.
Not a very big role. They are the ones running the show. Not just
So it's not our I think if we take
Mimi nimekuuliza tu kwa urahisi tu. Teams za under 20, under 17.
Kuna under 20 ya wasichana. Yes, just imeitwa, I think they're in camp right now.
Ukiangalia wale wameitwa ni wale tu wametoka shuleni juzi juzi. So huwezi niambia ni clubs ndo zimewajenga.
Na kuna wenye wako shule.
Au wamejengwa kutoka kwa shule. So KSSA ina play a very big role sana kwa mpira ya Kenya. Ukiangalia wachezaji wanacheza Premier League, very few of them wanatoka direct from academies.
Shule.
Na hata wakisema ako kwa academy, hiyo academy ilimpeleka kwa shule fulani. Huko ndo penye amejengewa. Hizi mpira za shule hizo za KSSA, hizo East African Games zina serve kama germination points. Yani kuna vile player akitoka pale, ukicheza East Africa unajua ni kama umecheza international. So unapata hata mentality yako ni tofauti.
Tofauti, aha.
So hii school games zinapatia watoto chance ya kudevelop. Ndio kwa sababu nikakuambia, ukitoa hizi school games, where else can we develop our players? Tuko na competitions gani zenye zina develop this young players?
At junior level.
Which ones?
Not very many. I don't think. Labda tushuke mpaka kwa political tournaments ndo pengine utaanza kuona wanafunzi.
Sasa ukikuja kwa political tournaments tena zinachangia. Na hizo political tournaments ziko December peke yake. Na hizo political tournaments bado zinategemea watoto wa shule vile watakuwa wamefunga, wenye wametoka college.
So this, of course, if you remove school football, unakuwa na gap kwa youth football.
Gap inakuwa kubwa sana. Na unaona federation needs to just to work with schools. Waende Ministry of Education waone vile wanaweza kuingia kwa mashule. So that they have qualified people also handling those kids. Kwa sababu pia utapata shule zingine wako because sasa hawawezi kulipa coach. So anyone anakuja tu ana volunteer na hakuna kitu anajua. Then ana end up sasa kuumiza tena watoto zaidi than helping them.
Unakuja una knowledge, yeah? Ama you are not trained. It becomes, I think, really difficult. Yeah, I think from discussion and I am getting your point. I think school football ina run the show kwa development ya ball, kwa sababu nikiangalia a while back kulikuwa na KPL under 20, ilikuwa ligi ile, I think ilikuwa inachezwa around August hapo na December.
Kwa development, yeah.
Yeah. Kuna I think kuna wachezaji walitoka hapo kadhaa kama huyu Semo wa FC Leopards. I think the Harrison Mwendwa walikuwa wanatoka from that particular tournament. Then ikatoka. I think recently tu nimeona pia the under 13, under 15, I think pengine ndio wanajaribu tena kuzirudisha. But ukirudisha, I think tukicheza hizi tournament time shule zinaendelea, I think most of the players watakuwa kwa shule.
Unaona like sijui funds zinakujanga kiasi gani. But kama hiyo funds za development ziko, alafu waongee na mashule. Hii mpira unaona ya under 20 inakuwa ligi inachezwa kwa mashule kushinda vile tunacheza saizi knockout. Like unapata kama hapa Butere tunacheza na Lufumbo, si ndio? Tunacheza home and away. Games zinaanza January tu ikifungua.
Yeah.
Unacheza home and away, unaenda Shasala unacheza home and away.
Unacheza, unaenda huko unacheza home and away throughout the year. By the time tunafika mwisho wa second term, tumemalizana naye huko juu. So unapata hiyo number of matches, the more matches you play as a player, the better you also become. Na hiyo inakuwa denied at school level kwa sababu ya time na pia resources.
Yeah, knockout.
So Ministry of Education wanataka tutacheza weekendi
Mbili juu ya saa na I think the most thing inakuanga resources.
Yeah, na kwa sababu sasa walimu hawezi kuenda against the ministry, watakuja waambie mareferee game ni 15 minutes.
Mtoto anaguza ball mara mbili, imeisha.
Unajua hakuna kitu mtoto amepata hapo tena. But unaona kama kuna resources so that it takes longer kidogo na unacheza full time, unapata inakuwa rahisi kidogo.
The players become better.
But sasa unaona we are being subjected to play like two matches a day. That is an equivalent ya kucheza game moja ya 90 minutes kwa siku. Na imefanywa hivyo kwa sababu ya resources, hakuna pesa. So kama hao wanaweza kusupplement, then it can work out.
So basically school football hapo ndo mahali nafaa tuangalie sana.
School football.
Na tutaiangalia kweli?
Inategemea sana administrators. Unajua kila mtu ana maono yake, because ukiwaita hapa pia wao pia wana mambo yenye watasema yenye inawazuilia maybe wasifanye hivyo. So mi nimeongea tu kutoka kwa perspective yetu.
Okay, sawa sawa. Coach, I think comment section kuna watu wanafuatilia na ni wengi leo. Coach, leo umeletewa Rogers Otieno. Anasema this is good, Arthur Watenda. Asante sana Rogers. Patrick Pato Andati, gotea Coach Sakwa.
Mwambie
Once coached me at BYSA. Hiyo ni hapo ni wapi?
Butere Youth Sports Association.
Ah, okay, sawa sawa.
Mwambie nimepokea salamu.
Coach amepokea salamu. Raquel Mamito anasema iko sawa. Kuna Duro Bosco Jadon anasema nice. Asante sana. I think those are the comments of the day. Coach, I think tumefocus kwa journey yako sana ukikuwa Butere. We haven't mentioned something, anything to do with Nyakach. Kwanza, hebu unajipataje Nyakach? Kabla tuongelee your journey na Chapadimba, I think it's something very significant. Nataka watu wajue kutoka na journey yako ya Chapadimba pale Nyakach.
Okay, so kuna the late Madam Dora, tulikuwa na yeye Butere.
Yes. Yes.
So akapata transfer kwenda Nyakach. So akaniambia, tuko na unfinished business nawe, kule project yetu tulikuwa tunafanya hapa hatujamaliza. So unaweza kubali ukuje hata kama ni twende tuimalizie Nyakach, ndio ukitaka kurudi Butere utakuja. Yeah, and because she was a good madam, tulikuwa pia na a very good relationship na yeye. Nikaona siwezi kataa nafasi, ni siwezi kuturn down hiyo nini.
Na ukaenda naye. No, which year is that?
Hiyo ni 2016.
2016. Oh, so hiyo ndio time anatoka Butere.
Third term.
Anatoka Butere anaenda Nyakach. So Nyakach ukakaa from 2016 up to
Up to 2018.
2018. Ah, that's interesting. Nyakach umeshinda nini?
Nyakach nimeshinda ya Chapadimba.
Ah, kuna trophy ingine?
Okay, timu yenye ilishinda 2019 nationals basically.
Wewe ulikuwa umeassemble.
Niliwacha kama iko. In fact, hiyo kitu nimekuwa nikikuambia ya 2 years ya kutengeneza timu, then third year unashinda.
So ume recruit 2016.
Unaiona hapo kama
That is in third term. So ukaanza 2017.
Nikaiweka 2017, nikaiweka Copa under 16. Tukaenda nationals, tukakuwa number 3.
2018 bado unaijenga.
2018 bado naijenga, tuna win Chapadimba.
Sasa 2019
2019 imeiva.
imeshinda nationals.
Hata bila mi kuwa huko.
Na who are the members wa hii team?
Wenye walicheza kwa hiyo kikosi.
Which players do you work under? Wenye I think of course we wengi Yeah.
Wenye tulikuwa nao Nyakach. Ai, ni wengi. DDC ni mmoja wao, huyo wako ulinzi, kina Hero, Beryl Eshtuku, Joy King Lady. There were so many players, Asha,
The goalkeeper huyu wa national team anaitwa nani?
Beverly,
Ni wako pia?
Agor Lilian.
Yeah. Alikuwa Nyakach.
Alikuwa Nyakach hiyo wakati.
Aha. Na I want to focus more na hii journey yako ya Chapadimba. Of course you have been there. I think yeah, it is in the second year. Hii journey, what did it mean to you?
Yeah, kitu ya kwanza, it was a dream come true. Kwa sababu nikiwa mdogo, nikwambia mimi nilianza kuwatch mpira nikiwa mdogo. So tulikuwanga tuna watch hii, siku hizo ilikuwa haitwi Premier League. Ilikuwa inaitwa Big League Soccer.
Big League.
Yeah. So tulikuwa tuna watch. So kwa hall penye ilikuwa hall ya polisi polisi hapo hivi. So we used to go there, ilikuwa karibu na penye tulikuwa tunakaa. Nilikuwa naambianga wenzangu tunaona sasa Wembley saa zingine FA inachezwa. Siku hizo Tottenham ilikuwanga kali sana. Hii nini Everton ilikuwa kali sana. Liverpool were at their best. So kuna finali ilikuwa Liverpool inacheza na Everton, FA final. So I made a comment tu. Ilikuwanga Wembley. Walichezea Wembley. Walikuwa wanaitanga Road to Wembley.
Road to Wembley, yeah.
Hiyo FA. So I made a comment nikasema hii kiwanja hii mpaka siku moja nitakuja kwenda. Na nilikuwa bado mdogo tu. Think around would have been 12 years hapo ama 13. Naambia wenzangu hii kiwanja, au niambia wewe wacha mchezo. So baadaye mi nilikuwa nimesahau. So wakati tuliingia Chapadimba, then somehow hiyo memory ikarudi. I think ikabadilisha sasa mafikira yangu kabisa yenye nilikuwa nachukulia hiyo tournament ya Chapadimba. Nikasema then I must win this trophy. Kama dream yangu hiyo ya kuenda Wembley.
Ndio hii.
Then in fact tulikuwa na motto, wachezaji hiyo wakati nilikuwa nawaambia London is real. After mazoezi kila wakati tulikuwa tunakumbushana London is real. Tukaenda tukashinda hiyo. So one iliweza kuthibitisha kitu ambayo nilikuwa nimetamani nikikuwa mdogo.
Mtoto mdogo.
Then secondly, it is also good ukiinteract na the best.
Kabla tuende mbali, I think the final ulicheza against nani?
Tartar.
Tartar. Tartar ilikuwa managed na your current assistant coach mwenye ni Andrew Diego.
Yeah. Yeah, Diego.
Yeah, hiyo game ilikuwaje?
Hiyo game ilikuwa ngumu sana because tuliwashinda kwa penalty. Yeah.
Preparation then tactically ama preparation ya opponent uliiona aje? How was the opponent in that particular game?
Ilikuwa top notch, the toughest opponent wenye nilikuwa nimekutana naye because tulikuwa tume whitewash the other teams. 6-0, 7-0, sijui ngapi. Mingi tu. Lakini ilipofika kwa hiyo finali ilikuwa ngumu kidogo.
Ikaisha 0-0.
1-1.
1-1. I remember that I watched that final. Before I think kuna team ya kutoka ni Kapenguria Heroes wakicheza finali na was it Gor Mahia Youth?
Kapenguria Heroes.
Alpha was playing for Gor Mahia.
Alikuwa
I remember I watched that game. Na is hapa ndo penye umeona Diego mara ya kwanza ama ulikuwa umemwitness?
Diego si ni mtu wetu wa home. Yeye tulikuwa tunajuana tu tangu kitambo.
Yeah. So hii ilikuwa finali ya watu wanajuana.
Hii ilikuwa finali ya watu wanajuana.
Aha.
Yeah, but angekuwa na more experienced players, I think maybe the result would have been different. Timu yangu ilikuwa na uzoefu kidogo. Wachezaji wangu yani wenye nilikuwa nao.
Oh, ulikuwa umekaa nao so ulikuwa umemwona.
Tulikuwa tumekaa nao pia muda mrefu.
Lilian hakukuwa kwa hiyo nini. Mtu kama Didi huyo ako goalkeeper wa Ulinzi huyu was playing for the national team. Joy King Lady alikuwa anachezea national team. Asha alikuwa anachezea national team. Beverlyn Adika alikuwa anachezea national team. So nilikuwa na my team was more experienced kushinda yake.
But like akakuresist.
Akaresist, yeah.
Well, yeah, I think he did well.
That's why nakwambia kama kaliba ya wachezaji wake wangekuwa same na wangu, maybe the result would have been different. Kwa sababu even at that penalty, sisi tuliwashinda kwa mental strength too, which I think your experience also played a big role. Wale ni watoto wake kucheza hiyo stage walikuwa hawajawahi cheza.
Okay. Oh, but sasa wako walikuwa wamewahi. No.
Alafu crowd pia.
Yeah, the crowd was big. Yeah.
Crowd ilikuwa
Yeah, kuna watu walikuwa wengi hapo sana.
Unajua sasa huko West Pokot commercial crowd kama hiyo inakuwa ngumu sana.
Kwa I think especially for a girls event.
So I think pia crowd will play a big role. Na hao wangu walikuwa wamezoea hizo vitu. Unajua Nyanza pia watu wanapenda ball sana, wanajaa sana.
Yeah, sana, yeah. So hiyo ni kitu that's normal, that atmosphere is normal for them. Huyo mwingine hajazoea. Aha. Okay, sawa sawa. So umesema it earned you it was a dream come true. Umeenda UK. Mlienda Wembley?
Yeah, tukaenda Wembley.
Aha.
Tukaenda White Hart Lane.
Mlienda pia White Hart Lane because nimeona picha yako na wanyama mahali hapo kwa mtandao. Na nataka kuja hii ukiangalia hii trip yako ya UK, ukiangalia maybe ukicompare UK ball ya huko na hapa, I just know there's a difference.
Ya kubwa.
How big is it?
Tuko 300 years behind.
Hey. You know, kuna there's I was talking to in just my previous show. Kuna iwe strength and conditioning coach Ali Hassan. Amesema kitu, alisema a similar thing. Anasema system ya Kenya saa hii ni ya sijui ni ya huko Britain ya 18 something. That's huko ni mbali sana, and you are confirming it. Why do you feel that kuna hii difference kubwa sana? What did you see?
Kuna facilities, kuna coach education, kuna the administrative bit. Tuko miles apart kabisa. In fact, shida kubwa ya Kenya hapa sasa ni administration. Wachana hata na coaching na talent. So there is nothing ya kucompare Kenya na huko in anything.
Nothing. They are clear.
Hata ukiangalia tu crowd management, watu wakiingia stadi wakifanya nini, hakuna congestion. Stadi ziko very clean. Hakuna mahali utapata queuing, ati mnaingia kwa queue.
Hakuna? Hakuna.
Kuna.
Na hizo hawa watu wanajaa kwa uwanja.
Hiyo tu tena hiyo kiwanja hiyo dakika 5 watu huwa wametoka wameisha.
Na hiyo crowd unaona kwa hii uwanja hivi.
Hiyo tu ya Wembley hiyo. Si mimi tulikuwa Wembley Man City wakicheza na Tottenham. Hiyo kiwanja ina clear in 5 minutes, utaona mtu hapo na hakuna congestion.
How is that possible?
I think iko na sijui the exact number, but should be around 40 gates. Alafu sasa wamezipanga in a way penye wewe unaingilia, penye unakaa ndo kuna gate yako pia ya kutoka nje. Sasa utapata watu wanapangwa kama sisi tulikuwa main stand, VIP in fact. Tulikuwa tumeketi watu 50 hapo. So now hiyo ni group kidogo sana. Unlike in Kenya hakuna mpangilio kama hiyo. So 50 unapata kuna ka barabara ka kutembea ka njia. 50 hivyo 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 hivyo. So ukitoka ukienda hivi una exit.
Unatoka ukienda.
Maybe unataka kwenda kunywa soda ama kama wewe ni wa mvinyo, watu half time wanaenda huko kuiva kidogo ndo wanarudi maybe.
Hakuna mvinyo hadi ndani.
Iko. Juu tiketi yako ukienda VIP imebeba lunch na imebeba na hizo drinks, umelipia kila kitu.
So ni ticket tu unaenda, ama ukienda tu VIP unaweza enda ukaitisha.
Wewe sasa ukienda huko unaitisha. So wanajua mtu mwenye ako hapa hivi anastahili hii na hii na hii.
Ni wa VIP.
So utaulizwa tu utakunywa nini, utakula nini.
Okay. That's a nice place to be.
Na hiyo ni business ya club.
Okay. So the money.
So ticket imebeba magazine ya club ambayo inatoka weekly, imebeba lunch yako, imebeba mvinyo yako ama drink yako favorite yenye wewe unataka.
Ah, okay.
Yeah, so ukienda you can have lunch ndio uingie kwa kiwanja. Ama unaweza ngojea saa half time ndio ukuje unini. So ukiangalia administratively wale watu wako mbali sana.
Si tuna corol. Umesema 300 years. Three. Now there is an aspect ya yenye watu huwa wanasikia wakiongelea sana kwenye social media. Media, the game in the UK. What's your comment on that? Ama what did you observe?
In terms of what?
Just the media in general na vile wana handle game yao.
Media,
In selling the game.
Wale wako juu, si nimekuambia wako, sisi tuko nyuma sana because nikitoka hapa mi nilikuwa najua wazungu hawapiganangi kwa stadi. Wako disciplined sana. But hiyo ni uongo. Hiyo ni creation ya media.
Okay. So media haifocus, highlight hizi negative aspects in the game.
Hawa haifocus. Aya. Kitu ya pili, wewe unafikiria wale stewards wanasimama hapo kwa nini? Kuangalia crowd. Kama hao watu wako so peaceful. Why? That should tell you something. Na ndio kwa sababu wamepangwa watu wachache wachache. So unapata steward moja is handling 50 people. Na amekaa huko tu anaangalia hivi. So anytime wewe unaonekana ukifanya kitu yote yenye haikubaliki, it is easy for that guy kukuja.
Utaonekana.
Ataambia polisi ndio huyu. Na unachukuliwa.
So kuna vurugu kwa hizi games.
Hata hiyo game yenye kulikuwa na vurugu. In fact kabla tuingie kiwanjani.
Okay. Hapa nje study.
Kuna tu majamaa tu walikuwa wamelewa sana wakaanza kuundana tu hapo. Mafans wa Man City na wa Tottenham. Tena game hata ikiendelea tu.
So their media, they are very clever. Vitu kama hizi hata hatutaonyeshwa.
Wana package vizuri, alafu wanaendanga kwa zile stands zenye wanajua hazina nini. Kuna zile stands za Russia huko. Ukiangalia maneno yenye inaendelea huko utashangaa tu.
Okay, coach, now that's really surprising. Kama hizi vitu pia zinafanyika huko nje.
Wana package hizo vitu vizuri tu.
So media tuseme ina play a key role in selling the game.
A key role, very, very key. In fact huko sasa, aya tena kitu ingine huko huwezi ona game live kwa TV. Hizi game zao hawaonyeshi.
Hawaonyeshi game within England. Lazima uende stadium.
Lazima uende stadium.
So hizi
Hakuna live game unless maybe kama ni national team.
Coach ba. Sasa hizi games sisi tunaona huko hawaoni.
Si hata penye sisi tulikuwa tunalala tulitaka kuona live game. Wakatuambia muende stadium. Juu hii yenye tulikuwa tumelipiwa ni hii moja peke yake. So we wanted also to watch other games.
Haya hakuna.
Wakatuambia hakuna kitu kama hii.
So ukitaka game stadium.
Enda stadi.
Na hizi Sky Sports sasa hii kwa media ni za sisi.
Hizo ni za huko. Za ni consumption ya sisi wa Afrika huko.
Eh.
Aya, wao wanajua kujipackage, wanajua kujimarket. Hata sisi unajua tulisimamishwa kama special guest wa Victor Wanyama kabla game ianze.
Kwa hiyo game.
Tulikuwa tumekaa tu pamoja. Mtangazaji akasimama, wageni wa Wanyama wenye wametoka Kenya, tafadhali msimame na mpokee salamu. So tukakuwa applauded.
Hiyo inakuonyesha hiyo kitu ilikuwa rehearsed.
Yeah, aha.
Si ati ni kitu ilikuwa spontaneous.
Aha.
Ni kitu walikuwa wamepanga. Na kama wanapanga inamaanisha kuna mashabiki wenye hiyo timu Tottenham ina control, inajua kwamba tunataka tufanye hivi na hivi.
Aha. So wewe ukienda pale utafeel vizuri.
Yeah, una feel you are appreciated.
Aha.
Kitu yenye haiko Kenya, just a simple thing kama hiyo yenye huwezi pata hapa Kenya. Kenya inatendeka.
Wewe unaweza tamani, unajua kufanya hivyo unaweza tamani kuenda tena. Okay.
Tukaitwa tukaenda training session zao ya Tottenham.
Na Tottenham. Aha.
Tukapata that time alikuwa nani? Alikuwa Pochettino.
Pochettino, eh.
Nikapata time ya kuongea naye.
Aha.
Ya tukapata time, wakati huo walikuwa bado wanatengeneza hii kiwanja yao, stadi yao, wacha training hiyo, walikuwa bado wanachezea Wembley.
Okay. Tottenham Stadium, eh. Aha.
So tukapatiwa time tena tuende tuongee na nani? Tuende tuongee na Wanyama.
Aha. Aha.
Hapo ndo tulipigia hiyo picha yenye ilikuwa hiyo siku ya game, before the game ilikuwa saa 4 hivi.
Okay, nimeiona, eh. Aha.
Sema watu wa home wamekuja. We kabla ukuje pre-match mie talk, enda uongee na watu wako. So kila player ako na room yake. So Wanyama akatukaribisha. There was this other akakuja hapo, kuna huyu jamaa alikuwa anaitwa Sissoko.
Sissoko, aha.
Mamadou Sissoko.
Oh, midfielder, yes.
Wanyama akamuita, akakuja pale kwa nini. Lakini wazungu wako na racism sana. Hawakutaka kukuja karibu na sisi, the other wazungu players. Hata nakumbuka kwa lift kwa hoteli tulikuwa tunakaa, mama mmoja akaingia na mtoto, alipiga nduru sana kutuona hapo hivyo.
Oh. Ai.
There is one thing I also yenye sikupendelea huko ni hiyo racism. Hata kwa hoteli penye tulikuwa tunakaa, ungeona the way tu hao waiters walikuwa wanatuserve. Ilikuwa tu sasa watafanyaje? Tulikuwa tumepelekwa 5 star hotel na imelipiwa na Safaricom. Sasa hawakuwa na option, lazima tu watuserve.
Lazima tu wasawa. But now vile wana behave ni kama
Hata asipokuambia, lakini unaona tu, ni ile tu ni doo imelipwa, lakini kama ingekuwa tu hata ni sisi wenyewe hata tumekuja hapa, haingewezekana.
ni something underlying, unaona tu. Uh-huh. Uh-huh. Ah, okay. I think you had some good experiences. Now, hii trip yako hii ya London ime influence aje vile una coach? Did it add something to your coaching package ama kuna kitu ilitoa?
Yeah, there is something kidogo yenye nililearn kutoka kwa Pochettino. Details. Kwa sababu it was a mentorship program. So the players were supposed to learn from Wanyama na coaches were supposed to learn from the coaching staff ya nini, ya Tottenham. So mambo ya preparation ni ya muhimu sana if you have to win any match.
What do you mean preparation? Hebu i break down kidogo.
Lazima ujue wachezaji wako condition yao iko namna gani. Mentally. Sana sana mentally, because saa ingine fitness unaweza jua. Lazima ujue opponent, whether you think utampiga ama hapana. Get something about that opponent seriously too.
Hii ni position analysis and involved in it.
Si lazima ujue opponent kwanza amekuwa akitrain aje. Which means lazima ukuwe na watu wenye unaweza kuwa unatuma kwa training camp ya opponent, uone, it will give you an idea of what to expect wakati ambapo mnaenda kucheza.
Okay.
Kama unaweza infiltrate, uweze kujua pia what are they.
Does it ina happen huko?
It happens.
He sent someone kwa training session.
Ina happen, and that is why hawaruhusu, kuna some sessions hawaruhusu watu kuingia.
Kabisa kabisa.
Hata si tulipelekwa kwa ile open session tu, lakini kuna session zingine hakuna mtu anaruhusiwa, ni coach tu, coaching staff na wachezaji na maybe workers wengine wenye wako hapo hivyo. So nikagundua hapa Kenya hatukuangi na details. Unaweza pata mtu anaenda kucheza na team, ajui chochote hata kuhusiana na hiyo team, alafu anaanza kusoma game the first 15 minutes.
Hiyo time umefungwa.
Na hiyo time sasa umefungwa tena, lazima uanze kufikiria tena utafanyaje kurudisha hii bao. So iko important. Ni hiyo ni kitu nilijifunza. Alafu nikajifunza pia lazima urecord sessions zako
Inafaa record session zote ama tactical?
zenye
Is it the whole session through the week ama that tactical part?
Especially hiyo tactical part.
Okay.
Yeah, because una train kulingana na opponent. Si ati utaleta tu drill tu ati una train, hapana. Unaangalia leo, kesho tunaenda kutana na Wiyeta. Hii Wiyeta huwa inacheza namna gani? So there is a drill I want to do ya kufanya hii mambo. So ni vizuri uandike chini, unaweka kwa logbook yako ya coaching. Then now in future kuna unaweza kuwa unafanya tu reference, kwa sababu maybe you may want to do the same thing na hukuandika mahali. So that thing is very important and many coaches in Kenya don't do it.
Opposition scouting.
Opposition scouting, na they don't even
Watu wanataka analysts. But
hawarecord nini wanafanya kwa training. So unapata after some many years ile kitu ulikuwa unataka ulifanya 202 unaikumbuka iko kwa mind, lakini ilipotea because ni kitu ulikuwa umedesign tu for that team, that particular team. Si ati ni kitu standard.
Okay, now. Oh, no,
So kama hujaandika chini, when the same problem resurfaces, hauna reference.
Okay, I understand.
So it is one thing I learned kutoka huko. Nikasema this is something I should be doing. So I think niko na kitabu na huwa na record sana the things we do in training.
All right. So I think umesema what I am getting from you ni kitu unasema ni attention to detail, then opposition scouting particularly, but sana sana umesema ni attention to detail. Unafaa ujue wachezaji wako. Umesema ni the mental state sana sana, umesema physical unaweza ona, then you should know the opponent mwenye umeenda kucheza naye. Okay. So now I think time inatukimbiza. Nataka tuangalie coaching philosophy yako. How will you describe coaching philosophy yako?
Okay, kwanza watu huelewa philosophy vitofauti. Maybe vile mi naelewa sio ndo vile watu wanaelewa.
Sasa wewe ukipewa vile unaelewa.
So the way people talk about philosophy, wanaongea tu mambo na kucheza peke yake. But for me, philosophy, it is about so many things. My beliefs as a person, my values as a person, the culture that I want my team to adapt, hiyo playing style yote, they are part and parcel of my philosophy. So kitu ya kwanza for me, coaching is a ministry yenye nimepatiwa na Mungu, it's not a profession. So when I do it, there is a way I'm improving on what God gave these players, their gifting. Walipatiwa gifting ni raw, sasa mimi naitengeneza. And I believe that first and foremost, I'm doing it for the glory of God, sio for my employer.
Yes.
Employer mi namfanyia kwa sababu ya results na vitu zenye anataka.
Yeah.
But me, I'm not working for those results.
Yeah. So,
Mimi, for me, there is a service I'm doing for God.
I think that's an interesting way of looking at it.
So kwa wachezaji wangu, Najua kila mtu anakuanga na beliefs zake. Kuna wenye akibuy into that philosophy, then namfunza zaidi. Kuna wengine wenye wako interested na just playing, lakini kuna standard things that the team should be able to do. Hiyo ni ya kila mtu. Lakini kuna wenye nimeinteract now and maybe they buy into what I want, the way I look at things. Sasa hao naenda nao extra mile kidogo. Like sasa kuwa na Bible study. Sio kila mtu anaweza kufanya. Kuna general devotion, lakini kuna tena extra Bible study kwa wale ambao wanataka kuenda zaidi and know how the giftings of God work. Talent being one of them, football talent being one of them. So for me, ni general behavior ya wachezaji on and off the pitch, and it should last a lifetime. The values I inculcate in you should be able to last you a lifetime. That is how I look at it generally. Lakini for me it is never about trophies. Trophies hizo ni za employer. Because mimi nikitoka Butere sitaenda na trophy yoyote.
Itabaki pale.
Itabaki huko. So if I'm working for trophies, what will happen when I move away? Yeah. Sintaziwacha huko.
So you umebuild a culture pale.
Yeah.
So now from from hii culture you want the players to tap into your values zenye uko nazo as a coach.
Yaani mtu akikutana na huyu mwenye ananijua vizuri, hahitaji kuambiwa huyu ni player amepitia kwa mikono ya Sakwa. Atamuona tu na atajua.
Now values, what are some of your values? Because if I look, if I want to use an explicit example, I think maybe I'll mention two people. Kuna Oray, I think watu ni mwenye anajulikana sana. Then kuna nani? Kuna Marjolene. Then there's Lydia. Lydia, because then there's a girl mwenye nimekuja, I don't know her name. Recently, time nilikuwa na trials, she was there na alikuwa amekuja na balls.
Krista.
As Krista. Hizi ni values zenye ni inculcate, because when I look at these players, I'm just using the four as an example because kuna wengine wengi sana. Wakienda, they want to see wale watu wamewaacha pia to elevate them. Yeah, if you look at Oray, ukiangalia Krista, ukiangalia, because nilikutana na Lydia, alikuwa amekuja pale mentorship. Anataka kusaidia these girls to mentor them, pengine ile celebrity vile wanajihandle. Is that something you taught them?
Hiyo ni mambo niliwafunza. They should learn to give back to the team, to the communities where they come from. They must uphold integrity. Hivyo hivyo. Na ukitaka kufanya kazi na watu vizuri, ile kitu inakusaidia is to be a person of integrity, sio kuwa skillful.
So it's not about the talent peke yake.
Skill, talent haiwezi kukusaidia. Integrity, when ukikuwa mtu mwenye uko na integrity, you always attract God. Sasa utapata kuna vitu zingine zenye hukufaa kupata utapata tu. But ukitegemea skill, there are more skillful people than you outside there, more intelligent people than you outside there.
Zinakuja. So there is always someone more intelligent na more skillful than wewe wherever you go. So umesema we focus on integrity, eh? Okay, sawa sawa. Na I think hii inajibu swali yangu yenye nilikuwa nikuuliza, what makes a coach successful beyond trophies. So when your players win beyond just kwa uwanja.
A coach should be able to impact players for a lifetime, kwa sababu wewe ndio una spend time nyingi na wachezaji. Like I've been able to influence some of these players greatly because of the time I've spent with them. Kama ukikaa na mtoto miaka 4 kwa shule, saa zingine holiday haendi home. Inamaanisha kama kuna vitu unamfunza vizuri, zita last. Tena kama kuna vitu unamfunza vibaya, tena zita last.
It's the last.
So the best thing, the service you can do to this player ni kumfunza vitu mzuri zenye zitamsaidia kwa maisha, not even those trophies. Yeah.
Kwa sasa kama Oray mwenye unasema huyo Lydia, kina Krista, they won trophies here. Lakini hizo trophy haziwasaidii.
By the way, eh?
Lakini the values they learned, they are still using them up to now.
So as a coach.
So hiyo kulingana na mimi, that is what should define a successful coach, that you can sit down and look at your products and say, "I did a good work. I molded this kid in the correct way."
So hata usiposhinda trophy and then ukuwa ume bring up an upright human being, that's a win.
Hata nisiposhinda. Yeah. Wewe unaonaje hata wewe ukikuwa coach unakutana na mtoto amepigwa risasi kwa street, alafu watu wanasema huyo ni player wa coach Sakwa na mliwin na yeye trophies? Will those trophies mean anything?
No.
Lakini ukikutana na mtu anakuambia, there was a player hapa alisema ya kwamba alikuwa player wako na kuna kitu amefanya hapa, kitu mzuri sana. How do you feel as a coach kwa hizo two instances?
I think kwa hii ya pili you'll feel proud as a coach because
Ile ingine hata utataka watu wajue ulihusiana na huyo mtoto.
watu wajue ni
And that's why kama you don't take time also to mold the kids, it will also pay badly in future.
So mentorship. Do you call it mentorship?
Mentorship is, yeah, mentorship is very important.
So usifundishe tu mpira peke yake.
Very important. In fact, is more important than even, ni ile tu Mungu anatumia football kuleta huyu mtoto karibu na wewe, because amekupatia hiyo uwezo wa kummentor. So there is no way atakuja tu aseme ati mi nimekuja mentorship. So there must be something keeping,
That is bring yenye inawaleta pamoja.
which is football, na hiyo masomo anasoma kwa shule inakupatia time ya kumpata. So in the process, ile muda unapata kidogo every day, there is a value, something valuable that you are adding also in the player.
Will you say sahi your main, I think your main role ama focus pengine pale Butere Girls ni mentorship?
Yeah, in fact I would say 100%.
So there's someone else working pengine na the football aspect, though you are involved sana, but wewe pengine una focus sana kwa kumentor watoto.
Kwa sababu sasa, yeah, I'm involved. Yeah, 'cause niko na Diego ambaye ni coach wa tajriba sana.
Yeah, I know Diego. Yeah.
Yeah. So unaona inafanya hiyo kazi inakuwa rahisi. I can deal with one part.
Yeye ana deal na ingine.
Hata kama tunafanya wote, unapata sasa most of the time yeye atakuwa kwa kiwanja. He does mentorship, hata yeye si ati hafanyi. Yeah, sometimes you'll also find me on the pitch pale nafanya, si ati huwa sifanyi. Lakini sasa mi sasa majorly
Majorly, huh? Ni mentorship.
just deal with mentorship.
Now, hebu nikuulize, in a school setup, how do you create this time ya kumentor hawa wasichana?
Yeah.
Is it only time juu ukiniambia ni games time unafaa you want to mentor them, of course watakuwa kwa uwanja wanacheza.
I don't need a long time. Tuko na pep talk that takes around 10 minutes every day. Tuko na weekend ambayo tuko na kitu kama 3-4 hours. Sasa weekend ndo tunaifanya vizuri kabisa. And then on Sunday hatuna training. So hiyo unawaallow sasa wenyewe kukuwa na mikutano yao, deliberate on issues ambazo zinawasumbua, maybe point out, alafu wanatuletea. Yeah.
So the team wenyewe wanakaa wanaongea.
Baada ya kuambia what they are supposed to be doing. So unajua one of the things kwa philosophy yangu is to raise leaders. So lazima niwe na leaders in the team ambao understand clearly what I want. So wana engage players and in the process wanajitrain pia to become leaders because they have now responsibility.
Okay.
Because kwa team tuko na mtu kama wa welfare hako, tuko na academic captain hako, tuko na spiritual person hako, tuko na overall captain, tuko na hao class captains, and those are leaders wenye wanakuwa mentored also into leadership positions. So if they have problems, they solve them wenyewe. Zile wameshindwa ndo wanaleta.
Wanaleta.
Na timu inajibalance yenyewe tu vizuri. So si lazima nikuwe nao kila wakati ati ndio nikuwe na wamentor. We only handle the difficult cases na maybe kuongea general kidogo.
Oh, so okay, sawa sawa. So umesema time, this time umesema Sundays pengine na okay.
Time iko ya kutosha.
Okay, sawa sawa. Hebu coach, kidogo kabla tufanye conclusion, wacha turudi Facebook. Umeona kuna mtu alikuwa na swali hapa. A very critical question. I use mentorship, but let me just go to it. Kuna Chebu Eric All Blacks anauliza, hebu uliza top coach, siri ni gani ya kustay on top for long? Akina Kaloleni Ibinzo fell off the pace and are finding it difficult to come back. Siri ni gani ya kubaki on top?
Siri ni kuwa consistent kwa administration.
The administration.
Butere Girls iko na structures whereby huyu principal akitoka, mwenye anakuja anaendeleza tu kile alipata, kwa sababu ni kitu ilipitishwa na board. The other schools au wanategemea principal, goodwill ya principal, ya kwamba principal lazima awe ana support. So akikuja mwenye hataki hizo vitu, unapata mnatoka. Then kama mimi nimekuwa around for a long time kwa football na pia hapo Butere Girls. So kuna vitu nyingi zenye nimejua kidogo, secrets za success, ambazo sihitaji kufanya muda mrefu ndio nijue. Like sasa kitu kama recruitment, unajua hiyo ni kitu huwezi funza mtu. So we kama coach ndio unafaa kujua unahitaji watoto wa aina gani. Ku create environment. Kuna environment zingine si mzuri, lakini utapata coach wana create kama yeye nimesema, allowing lesbians to be in the team, allowing thieves to be in the team, kurecruit watoto wenye hawataki kusoma. Unajua hizo ni ishara za failure tu kwanza. Ni ingredients za kuleta failure ukianza kuruhusu vitu kama hizo. And that is what so many coaches also do in their teams. Anachukua tu mtoto kwa sababu mtoto ni mdeadly na mtoto alianguka mtihani. So unaona mtoto kama huyo, mimi nikileta Butere Girls hawezi survive.
Juu lazima uende class.
Lazima uende class, na tena watu wenye wako huko ni werevu. So utapata mi siwezi chukua mtoto kama huyo. So mimi kuna vile nimeamua nataka hivi.
Yes.
So kila coach yeye pia anafaa kuamua na kujua ya kwamba anataka timu yake ikuwe namna gani and stick to what you believe. Mimi siri ni kwamba stick to what you believe works for you.
Okay. Ah, okay. Haya, umeongelea administration, I think, na recruitment to a large part. Okay. I did not know ati Butere wamepitisha story ya talent development. Now that's an interesting thing I've known from you. Aha, I think wacha turudi comment section kidogo. Joji Cool Gio unasema the Gaffer. Ras Ogege mwenyewe. That's my home team coach, Ishtar FC. Always tactical in his kind of play. Ras Ogege ni mtangazaji kutoka pale Cleo Malala.
Namjua.
Ras Ogege, asante sana kwa kufuatilia. Raf pia anasema ako following Ike Simiyu. Big up you all unlocked. Thank you. Ingine ilikuwa swali ya nani? Ya Eriko. Huyu ni coach by the way wa St Peters mwenye ameshinda East Africa na rugby.
Rico, St. Peter's up.
Yes, Eric Chebutala. I think maybe yeye ndiye alikuwa anauliza hiyo siri ya kukaa on top for long.
Anasemaje? Oh, okay.
Yes. Aha. Alafu kuna Davis Ribon, a man who made me what I am today, the man who saw potential in me and told me to go for it. It is because of this man that today I have one of the best soccer girls page in this country. Big up coach. Coach mentor, huh? Senior Army anauliza swali, how best can a team market players?
Sasa kuna njia tofauti ya kumarket players. Because part of the things to learn kwa hizo nini ulikuwa unauliza ni kitu kama hiyo tena.
Kwa nini media? Yeah.
Kwa nini? Kwa sports coaching and mentorship. Kuna unit ya sports marketing. So kuna njia moja ya kumarket player. Moja ni kama Kuwa na hiyo page tuko nayo ya shule hiyo, kwa sababu iko na followers wengi, hiyo ina market players. Kitu ya pili ni kucheza friendlies na established teams. Kitu ya tatu ni kuinvite top flight coaches ambayo unaona from time to time wanakuja Butere Girls.
Uogopi wanaweza chukua limelight yako, wasema hao ndio walifanya kazi?
I don't fear. Wewe hata ukitaka kuchukua hiyo limelight, mimi itanisaidia na nini?
Si kuna watu wanaogopa. Kusaidii.
Hainisaidii chochote. Na mimi na rika yenye niko nayo, vijana kama nyinyi ndo mnataka me I don't want limelight.
Coach bwana, attacking while defending.
So mtu akikuja yeyote atakuwa anafanya kazi in my name. Na coincidentally, unajua hiyo limelight bado itanirudia.
Yeah.
So there is no harm ya kualika mtu who is more intelligent than you kuja.
Now why are most people afraid?
Kwa hiyo kitu yenye unasema they fear. In fact, me, I deal with the people who are more intelligent than me.
You get something.
Kama Diego is more intelligent than me.
Okay. Huh? Yeah, but I think Diego is, yeah, I nimeinteract naye one I think is an intelligent person. That one I give him. And pia ni very approachable.
And one of the marks of mentorship is to identify potential in people and give them chance. Si lazima wewe ufanye. Nikijua wewe unaweza fanya kitu vizuri na mi niko na hiyo nafasi ya kukupatia, mbona nisikupe? I don't need to do it myself.
So building others pia is part of it.
Na mimi ile rika niko ni ya legacy, sio ya kubuild jina.
Okay.
Nimepita hiyo stage ya kujenga jina. Saizi mimi kenye natafuta ni legacy tu.
Okay, sawa.
Yenye siku moja hata anaweza kusema Coach Sakwa alinipatia hiyo opportunity.
Yeah, si uongo ulinipea. Watu watajua ni gani ulinipea, but that one I acknowledge ulinipa.
Yeah.
So umesema ni Facebook page, friendlies, inviting elite coaches wakuje interact now. So wanawaona, right?
Wanawaona, wanaongea nao, wanawapatia siri za kusucceed. So when they go out there on the pitch, mtu anaona huyu is a refined player. Anaona Coach Sakwa is doing some good work. Lakini mi nimealika Arthur. Arthur mwenye anajua hiyo maneno. Anafanya hiyo anasaidia mtoto kuelewa. That is basically now kwa age yangu na position yangu what I should be doing.
Okay. Sawa sawa.
Unajua kwa coaching kuna hiyo administrative part. So ukikuwa hapo, we unajua who to bring to the team. Who to do what.
Okay. Sawa sawa. So coach, I think the time inatukimbiza, I think we have done 1 hour around 46 minutes na maswali nazo zinakuja sana. Watu wanauliza maswali. I think this is the most interactive session yenye tumekuwa nayo. Kelvin Mutinda ako very specific na Butere Girls Team. Ask the coach, what should we expect this year with the departure of the golden generation last year?
Yeah, they should expect good things.
Coach.
Tarajie mambo mazuri.
Coach bana, wamesema they should expect big, big things. Hivyo tu. Okay, sawa sawa. Kelvin Mutinda umesikia hivyo. But I think the team is good. Nikiangalia watu walienda ni wenye wamebaki, I think they still can compete.
Yeah.
So kuna Pauline Ayaya. My coach, My coach Sakwa, more respect.
That is my former player.
Amesema 2006 2009 big up. Maliza shule time around time moja na mimi. Davis Ribbon amerudi tena. Many young girls have gone through the hands of Coach Sakwa. Who among those girls anaweza sema is the best he has ever coached?
Kwa sababu niko mtandaoni na mimi ni baba ya watoto wengi na nimekuambia psychology ya wasichana. It is something I'd better not discuss.
Haya, sawa. Davis. Davis upata jibu ya coach. I think hiyo ukimuuliza one on one anaweza
Akuje tu one on one, nitamwambia hiyo, lakini sasa ukikuwa na watoto huwezi sema huyu ni mzuri kushinda mwingine. Ya kuna mwenye ni mzuri hapa, mwingine ni mzuri kwa hii, mwingine ni mzuri kwa hii. So nikisema this is the best. Kuna wakati nilisema hiyo nikapata backlash sana kutoka kwa wachezaji. Then I said no, I will not. Ilibidi ni withdraw.
Okay. Isikuwa ile time tulikuwa tunaongea na wewe.
Si ni hiyo?
Iliwafikia
Na si walikuwa wanafuatilia.
hapo tu. Ah, okay. Okay, now I get it. I understand. Joji amerudi amesema ambia coach tumebakisha tu ubingwa wa East Africa. Hapa Kenya hakuna rika yetu. Ni kama anatamani hiyo trophy ya East Africa sana.
Ya, watapata tu kwa wakati wa Mungu itapatikana.
Aha. Ah, okay, sawa sawa sawa. Song Winston, sasa sijui kama hii ni nickname ama ni nini.
Ni jina yake tu.
Amesema Coach Lumo. Sasa hiyo sijui imetoka wapi.
Hiyo ni jina ya nyumbani.
Okay. Brin Bribix, what do you expect from Butere Girls this year? Pale Fiesa. Here's an interactive session.
Ya, waambie wacha tufike huko kwanza. Hatujatoka zonals, hatujatoka county, hatujatoka region.
Ehe. Pole pole kwanza.
So let us talk about Fiesa tukisha qualify. I think that would be better.
Haya, Sawa sawa. Senior Army amerudi bado na swali lingine. Anasema, how does coach soak the pressure from fans when Red Commandos lose?
Yeah, I've seen it all. So hakuna, kwa mimi hakuna kitu geni kwangu. So ile mambo yenye inashtua fans, mimi hainishtui because nimeona. Ni kama daktari akienda kuzalisha mwanamke akilia, does he get shocked?
Labda kama ni mara ya kwanza.
Maybe kama ni mara ya kwanza.
Akishazoea.
Mi nimepigwa 15-0, nimepigwa 9-0, nimepigwa nini. So
Aha.
ni kitu yenye nimepitia, nimeona the good side of football, nimeona the bad side of football. So anything that happens sio news kwangu saizi.
Aha.
And it can't affect me in any way. But sasa kitu inakuanga tu mbaya sasa for our fans ni kwa sababu wengi wao ndo wanaingia kwa mambo ya mpira kwanza kwanza. It is unfortunate ya kwamba huwa inawaumiza and I know how it feels, but sasa wao wana nini to the more they get involved kwa football, watapata ya kwamba there are times you will lose hata kama uko na timu nzuri, na kuna nyakati zingine utashinda with a very useless team.
Aha. Aha.
2010 nilikuwa na one of the best squads nikitoka East Africa, but hatukutoka kwa makundi hata kwa county, na tulikuwa tunacheza Premier League tena.
2010. 2010. Hapa. Butere.
Tulichezea Mumias, hiyo ni county games. Tukutoka hata
Yote time bado tuko kwa zile the old governance system, right?
ile ya provincial.
So mko kwa provincial games. Umebaki kwa pool.
Kwa pool.
Hey, how did that happen?
Si football.
Ulipoteza game zote ama kuna yenye ulidraw ama?
Nilipoteza game ya mwisho which I was supposed to win, na moja nikadraw. Ingine nikashinda.
So you won one, ukadraw, ukapoteza nyingine.
Drew one.
Okay. Inanikumbusha mahali tumekuwa Kakamega juzi.
Yeah, so hiyo vitu the more unakuwa kwa you do something, kama wewe vile uko kwa media namna hii. So kuna vitu they are very natural to you. Kama mimi zinaweza nishtua, lakini kwako they are just very natural to you. Ndio vile mimi iko pia kwa football. So kuna pressure, watu wanaweza kusema wanakutusi. The only bad thing yenye ningeuliza tu fans, they should not go personal. Wakati timu imelose.
Okay.
You can criticize the coach. Approach yake maybe ilikuwa mbaya ama fielding ilikuwa namna gani, but when you go personal sasa hiyo ni kukosa maadili.
Aha.
Haikui kitu mzuri.
Okay. Aha.
So just talk vitu zenye zinahusiana na team, sema labda huyu alikaa kiti hakufaa.
Vitu zinahusiana kwa timu. Because personal life, tuseme yangu ama ya coach yeyote, inakuhusu namna gani na matokeo yenye imetokea pale?
Na time unashinda huwa wanasahau your personal life.
Na time unashinda pia wanasahau personal life.
Washabiki.
Kama mtu akitoa comment aseme ati huyo ameshindwa kwa sababu amepotelea kwa kanisa. So kanisa inahusiana namna gani na football? Unaona hiyo ni kukosa focus.
Yeah. I think that makes sense. Na hiyo it's some not very
Na unaona even at that elite level, hata saa zingine kwa nini, kwa nilisikia sometimes back watu wakiongea juu ya McCarthy ati amepotelea kwa wasichana wa Kenya mpaka hata ajui mambo ya mpira. You see, that is going personal. Hiyo haihusiani na Iko outside.
It's outside football kabisa.
Lakini ukisema alifanya fielding mbaya, it can be understood. Ukisema he doesn't attend training sessions or is not doing the correct thing, hiyo ni positive criticism yenye coach yote anaweza kusikia.
Hata anaweza sikiza.
Lakini ukienda personal, then you are also not helping the coach. Au msaidii. And I would also encourage fans wetu, wakikuwa na issues, they can bring them.
Wasikizwe.
Wasikizwe tu. Hata kama wakikuwa na memorandum fulani, waandike ya mambo yenye wanataka, then walete kwa shule, seme tunataka mshughulikie hii maneno.
Watasikizwa.
Watasikizwa vizuri sana. Because team ni yao, sio yetu. Si tutakuweko wakati wetu ukifika tunaenda.
Lakini fans wako na timu
Fans, community itabaki. Fans wa timu watabaki. Technical bench can change, principal anaweza change, walimu wanaweza badilisha. Lakini fans, we kama umezaliwa unatoka Butere, Unabaki.
Unabaki tu.
Kama we ni fan wa Butere na huko hata Nairobi, unabaki tu. Yeah.
Ah, okay. So coach, I think na tumebaki na kitu 4 minutes to 1 and right time imetuacha sana. I think I want you to speak briefly about life yako outside the field. Umesema wewe ni mzazi. I think you also minister in church. Just a brief word on that.
Mimi kwanza nimeoa, niko na mke, niko na watoto watano. Yeah, mimi pia ni mhubiri. Mimi pia ni mkulima. So nikikuwa nyumbani, hata hii Disemba vile sijakuwa nikionekana sana, nimekuwa either utanipata church ama utanipata kwa farm ama nimetulia na mke wangu nyumbani, tunaongea kwa sababu sasa ni wakati wa kupumzika. Sijakuwa hata kwa matournaments hizi kama venye ziko mbali, unless zile ziko tu karibu.
Karibu.
Na tena hata timu yangu ya nyumbani, I was forced to come, kwa sababu sasa ile sasa ni kama community service. There is no way nitakuwa around na hao vijana wanataka niende niwasaidie. That's why I got involved. And I also like reading. Mi ni msomi. Bado naendelea kusoma.
Okay, sawa sawa. I think coach, yeah, thank you for your time. Asante kwa kutokelezea. I think you have a very busy, busy schedule, lakini umespare time kidogo hapo.
Asante.
I think it's a lot of time because umekaa kuanzia 11, that is around 2 ama 2.5 hours. Thank you for sparing some time kuja hapa kaa na sisi to share with us.
Asante.
I think you have shared a lot. Mtu ana watch, amelearn one or two things na people, kuna wenye pengine wako wanakujua, pengine wamekujua, they have understood you. I think you have talked to the fans. Fans kama wanataka kitu wakuje pale kwenye shule. Thank you very much. I think next time pia tukikuita usichelewe ukuje pia.
Nitakuja.
Brian, asante sana kwa kutokelezea kuzalisha kipindi. Brian ndio fundi wetu wa mitambo hapo nyuma. Naona kamera moja imezima na ng'ana na ingine. Asante sana Brian, leo amekuja on time, si kawaida yake. Ehe. Olayo, asante sana pia. Huyo nimekuambia ni mwenye anatuundianga hizi zinaitwa Huwa anatutengenezea hizi ni posters, jamaa wa graphic design. Don't forget, hapa pia tunafanya videography na photography. Brian anapiga picha pale. Kama unatutaka you can inbox me pale. Utakuja tukupigie picha ama tukuje tufanye ile videography kama unahitaji. Kuna Brayo, kuna Brayo picha. Inaitwa nini?
Brayo hivyo tu pictures.
Brayo Pictures. Brayo anapiga picha pale. Kama unataka video pia kurekodi harusi ama uko na event, piga simu, ingie pale kwenye inbox tuambie pale, tutakuja tukufanyia mambo mazuri sana. I think that's all for today. Na tupatane tena Thursday. Kwaherini.
Agwenge.
Kwa sana.
Unasemaje?